Ya kwanza hii leo ilikuwa volleyball ya kinadada kati ya mabingwa watetezi Kwanthanze Girls na timu ya Idongo Burenzi kutoka Rwanda. Hata hivyo, ni timu ya Kwanthanze Girls kutoka Kenya iliyomakinika zaidi na kuhifadhi taji lao kwa kushinda timu ya Idongo Burenzi kwa seti tatu za 25 kwa 18, 25 kwa 18, 27 kwa 25. Katika fainali za wavulana, timu ya St Mary's Kitende kutoka Uganda ililaza timu ya Malava Boys kutoka Kenya kwa seti 3-2.
Tangu tuanze kutoka zones mpaka mwisho tumepiga timu zote kutoka Kenya, Africa Mashariki 3-0. Kwa hivyo ni ujuzi ambao timu yetu iko nao.
This is the best tournament that we have ever had in the last 10 years or the 13 years of the Brookside East African competition. The number of participants has been the highest with over 3,000.
Katika uwanja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika eneo la Ubungo, timu ya Maseno School ilishinda taji la raga kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo hii baada ya kuilaza timu ya Hana Mix kutoka Uganda kwa alama 13-3 kupitia wachezaji Dari Lokeo na Jeremy Odhiambo. Mechi ya mwisho hii leo ilikuwa fainali za soka kati ya timu ya St Mary's Kitende kutoka Uganda na timu ya Chibuli Senior Secondary School kutoka Uganda. Timu ya St Mary's Kitende ilihifadhi taji hilo kwa mara ya 12 baada ya kulaza Chibuli kwa mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya mechi hiyo kukamilika kwa sare ya bao 1. Baada ya wiki nzima yenye mapambano makali, hatimaye mashindano ya shule za sekondari kanda ya Africa Mashariki yamefikia tamati yake, huku baadhi ya mibabe katika michezo hii ikikosa kushinda kwenye fainali, na kwa sasa watalazimika kusubiri hadi mwaka ujao jijini Kigali nchini Rwanda. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa kitaifa wa Dar es Salaam, Tanzania.